Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alarm notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mojawapo kati ya taarifa ambayo leo hii sana sana unaweza kusema imeshika watu wengi ni kuhusiana na taarifa ya kwamba afisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jacqueline Kwamamo amemshtaki polisi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Ikumbuke kwamba Januari 20 mwaka huu Barbara alipokea wito wa kufika kituoni hapo, ambapo baada ya kufika aliwekwa ndani kwa saa kadhaa kisha kusomewa shtaka lake. Shtaka ambalo linamkabili Barbara ni kutoa lugha isiyopendeza kwa Jacqueline Kwamamo ambaye alimzuia asiingie uwanja wa Benjamin Mkapa katika eneo la VIP na watoto siku ya Disemba 11, 2021 katika mchezo kati ya Yanga na Simba. Baada ya taarifa hiyo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wao wameona wasikae kimya kupitia kwa ofisa habari na mawasiliano wa TFF leo hii Januari 24, 2022, ambaye huyu ni Clifford Mario Ndimbo ameweza kutoa taarifa ifuatayo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF halijamfungulia kesi polisi kiongozi yoyote wa mpira wa miguu. Masuala yote yanayohusu viongozi wa mpira wa miguu yamekuwa yakipelekwa kwenye vyombo vinavyohusika na mpira. Taarifa inayosambazwa kuonesha TFF imefanya hivyo ni za upotoshaji wenye nia ovu. Tunawataka wote wanaoendesha propaganda hizo kuacha mara moja. TFF halitasita kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaoendelea kusambaza. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao wao wameamua kuweka wazi kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo nimekuambia ni kwamba ilikuwa inasemekana kwamba CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameshtakiwa, amepelekwa polisi kutokana na hiko ambacho kinaendelea, kosa la kuzuiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo mambo kama hayo ambayo nimezungumza, lakini TFF wao kupitia kwa ofisa habari na mawasiliano Clifford Mario Ndimbo wameweza kuweka wazi kwamba taarifa inayosambazwa kuonesha TFF imefanya hivyo ni za upotoshaji zenye nia ovu. Tuambie maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kutani on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.